Tunaye mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Ilala na msemaji wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Lengo ni kutoa ufafanuzi juu ya klipu inayosambaa mtandaoni ikisema bodaboda wamepigwa marufuku kufika katikati ya jiji. Naomba niseme kwamba ukweli ni kwamba itakumbukwa huko nyuma, lakini tumekuwa na sheria ya zuio la bodaboda na bajaji kufika katikati ya jiji, na kuna tamko pia lilitoka baadaye likasitishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mkuu wa Mkoa alituelekeza wilaya zote kwamba tukae na viongozi wa bodaboda tuone namna nzuri ya kutekeleza jambo hili. Sasa tulichokifanya ni kwamba tumekaa pamoja na uongozi wa bodaboda na watu wenye ulemavu, kwa pamoja tumekuwa na vituo vya bodaboda wilaya ya Ilala, wilaya nzima, lakini na katikati ya mji tumetoa vituo 9 ambazo vitakuwa vinatumiwa na bodaboda na watu wenye ulemavu. Lengo la kufanya hivi ni kwamba ni kuwaruhusu na kuwawezesha vijana wetu wajipatie riziki, kwa sababu ile ni ajira, uendeshaji wa bodaboda na bajaji. Lakini tumetoa vituo hivi ili kuwe na utaratibu badala ya ilivyo sasa kwamba kila mahali kunakuwa na parking ambazo sio rasmi, ili kuondoa buguza kwa watumiaji wengine wa barabara. Na hii imefanyika kwa makubaliano na viongozi. Lakini sasa nimesikia na mimi kwa kweli nimeona hiyo clip ambayo inasema ni marufuku kuanzia kesho. Sasa tumetoa vituo, halafu tunawezaje kusema kwamba ni marufuku? Maana yake sisi tumewezesha vijana hawa waweze kujipatia riziki, lakini swala la vituo vya bodaboda tumeliratibu wilaya nzima. Lengo kubwa ikiwa ni kukabiliana na masuala mazima ya usalama ambayo tunakutana nayo kwenye wilaya yetu. Na haya ni maamuzi ya kamati ya ulinzi na usalama, na baadaye tuliwasilisha kwenye ngazi ya mkoa. Kwa hiyo fursa ya vijana wetu kuingia katikati ya mji bado ipo kwa sababu tumetoa vituo. Kwa hiyo nakanusha rasmi kwamba ni marufuku kuingia katikati ya mji. Vijana wanaruhusiwa kuingia katikati ya mji kwa sababu tumetoa vituo vya wao kuvitumia. Tunachojaribu kufanya ni kuweka utaratibu tofauti na zamani ambapo sheria ilikuwa hairuhusu kabisa. Lakini sisi kwa kutambua kwamba hili ni kundi muhimu ambalo limeajiri vijana wengi, ni lazima tutoe vituo. Sasa swala hili linafanyika kwa uratibu wa viongozi wa bodaboda, watu wenye ulemavu, TARURA, LATRA, jeshi la polisi pamoja na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na hayo ndiyo yalikuwa maelekezo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi bodaboda wote. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na hayo ndiyo tulio yajadili kwamba ni lazima turuhusu vijana wetu wafike mjini. Ndio maana tukatoa vituo hivyo. Niwashukuru sana.